Leo tuko kijiji cha Mangio, tumeleta tena mtambo huu uliotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji na kuwatua mama zetu wote ndoo kichwani. Tulimaliza kijiji cha Mwai, leo tuko Mangio na kazi inaendelea mpaka yale maeneo yote yenye changamoto za maji, mpaka maeneo ya tambarare ambayo hayatafikiwa na mradi wa Mwanga Same Korogwe wa maji, tutahakikisha kwamba visima vinapatikana. Kwa hiyo eneo hili linakusudiwa kuwa na maji mengi sana. Wataalamu wanasema inawezekana kabisa tukapata maji ambayo yatalisha vijiji viwili vya Mwaniko na Mangio. Kwa hiyo nimemkabidhi Mheshimiwa diwani, wataalamu wako hapa na gari liko hapa, kazi inaendelea. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wasaidizi wake kazi yetu ni kusimamia na kuwaeleza wananchi kazi za CCM.
Hapa tupo katika kijiji cha Mangio, tunatarajia kuchimba kisima chenye urefu wa mita 110. Tunashukuru serikali kwa kutuletea mitambo hii. Hii mitambo iko mkoani, kwa hiyo kwa sasa hivi hatupati shida ya mitambo. Juzi tulichimba katika kijiji cha Mwai na tunatarajia tukitoka hapa tutaenda kuchimba katika kijiji cha Msangeni. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi mashine tunazo mkoani. Kukiwa na shida tu ya sehemu kuchimbiwa kisima ni swala tu la kuandika barua kwa bosi wetu wa mkoa, injinia wa mkoa, meneja. Kwa hiyo tunanunua tu mafuta na kuchimba. Kwa hiyo kazi imekuwa rahisi tofauti na zamani ambapo tulikuwa tuna kodi mashine kutoka kwa watu binafsi, makampuni binafsi ambazo zilikuwa ni ghali sana, unakuta saa nyingine hatuna bajeti hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa kutununulia mitambo hii. Tunategemea kutoa hatua tatizo la maji kwa vijiji vyote vinavyohitaji visima katika wilaya ya Mwanga. Mradi wa kijiji cha huu tunaochimba kisima leo tunatarajia utahudumia vijiji viwili, kijiji cha Mwaniko na kijiji cha Mangio wenye takriban ya watu kama 7,000.
Furahi sana kwa ajili ya kutuletea mradi wa maji. Jinsi tunavyoteseka na maji. Tukipata tutafurahi sana kwa mambo mengi, kulima mboga, mambo mengine mengi ambayo yatusaidia kwenye maji.